Mbona kula kipakapaka babangu?
Sasa sikilizani kubabako akuzungumza, wewe ni mtu wa uparasi wewe. Wewe dogo usinipigie hesabu. Babako Johnson, kwanza Johnson sikujui jina, mbwa wewe. Nanjali. Wewe babako part 1 na part 2.
Haina shida, haina shida.
Tutaelewana tu, tutaelewana viongozi.
Haina shida. Kwa mjomba ndio mwanaume uliochagua.
Yule mama anaweza akanipa laana.
Haya. Chana noti, chana noti, chana noti.
Umesema mahali ya binti yenu ni shilingi ngapi?
Mahali ni 800,000, haipungui hata 100.
8 kabisa.
8 haipungui hata 100.
Yani mmemlea.
Tumemkuza kwa shida sana huyu mwanamke mpaka unamwona amefika. Kwa kazi sana na tabu na mahangaiko.
Mimi mwenyewe huyu binti yenu nimemhudumia na alikuwa na wazazi.
Kuna muda alikuwa anaamka kifafa huyu.
Tulia nikusomee hesabu.
Hamna shida.
Hapa nauli tu katumia za 600,000 toka tuwe naye tu kwenye mahusiano. Wewe umekula nauli zangu, nitakupiga.
600,000. Nauli 600,000.
Tulia nipambanie ndoa.
Unaishi Marekani baba?
Nakaa mtaa wa pili pale, ananiomba boda ya 30,000. Mtaa wa pili usinifinye sasa. Hapa nitakula pua.
Wewe hizo uko unapeleka wapi? Eh?
Wewe haya licha ya hiyo mimi ni mkaanga chips mzuri tu.
Ngoja amalize kusoma hapa utanieleza vizuri.
Wote ule wote wananipata. Katumia viazi vya 50,000. Mwanamke anakula kama kwenu, mlikuwa mpi chakula huyu. Kanenepea kwangu.
Jamani.
Usinifinye, nitakupiga sasa. Unanifinya vinaingia. Nitakula pua. Haya, pedi sasa. Tufanye nimemnunulia tu kwa bukubuku nisiweke 2000. Nitakula pua sasa.
Baba sikiliza, sikia, hebu hii story tuifupishe kwanza, sawa?
30,000.
Wewe ulikuwa umejipanga utupe shilingi ngapi sasa tukuachie huyo mwanamke uende naye?
Yaani hiyo 800,000 uliosema haipungui.
Umuoe tu sasa.
Nikitoa matumizi niliyotumia kwa huyu mwanamke, bukujelo linabaki, haki ya Mungu.
Bukujelo.
We ni mwanaume mwenzangu, afu wewe umri tunalingana. We kama mjomba nisikilize basi.
Unafikiri huu ni mfuko wa maandazi eti? Unafikiri huu ni mfuko wa maandazi?
Kwa hiyo mimi nilikuwa situmie hela mjomba.
Jiheshimu, hamna mwanamke wa Bukujelo.
Mjomba nisikie.
Wewe niache, hamna mwanamke.
Mjomba sikuoi wewe mjomba.
Wewe jiheshimu, nitakupa laana.
Mjomba nimetumia gharama zangu mjomba.
Na wewe toka hapa, hamna kuolewa kwa Bukujelo. Wewe jiheshimu, nitakupa laana.
Hizo laana nimezikwepa kwa huyo mama.
Kijana, nitakupa laana.
Mjomba. Shalom viongozi, shalom watumishi wa Mungu.
Ndio.
Wa alaikum salam.
Naitwa Liankonko Nkwenkwe. Ni mwinjilisti. Niko mbele yenu hapa kuwaibia, nisiwe muongo. Mimi ni mwizi.
Ah, yani jina na alivyojitambulisha.
Kweli tu.
Ndio.
Tuibia.
Kweli mimi nimekuja kuwaibia. Usicheke dada, nitakuibia kwa kutumia nguvu.
Samahani, tulikuwa tujajitambulisha.
Ndio.
Sisi ni Zabloni Singers.
Wauaji na wapambanaji wa wezi kama nyinyi.
Mwenzako mmoja tumemua yuko pale.
Zablon Singa si waimba kwaya.
Kidemjau,
Waimba
Kaka, mbona sasa unanishika?
kamuonyeshe huyo mwenzako.
Tulikuwa tunaongea.
Hem, kaa chini.
Tulia.
I'm joking.
Tulia. Tulia.
Kaa chini.
Tulia.
Kaa chini.
Uniangusha, uniangusha.
Tulia wewe.
I'm joking.
Unaitwa nani?
Unaitwa nani? Rudia jina.
Yakonko.
Joking.
Naitwa Liankonko Nko.
Sisi wauaji na wapambanaji
Rudia jina.
Wewe nataka hela yangu.
wa wezi. Oh, ndakulipa hela yako baba.
Oya Johnson, tutaonana wabaya. Nataka hela yangu.
Ndakulipa hela yako.
Oya babu.
Choke me daddy.
Kubabako Johnson wanakudungunyua eti. Jesus fire. Fire. Fire Johnson. Wewe ni mtu wa upalatu mbwa wewe. Nitakuja nikuvyoge vyoge nikuue. Babako part 1 na part 2. Tukifika mbinguni kusiwe na visiting day kwa sababu Watanzania waga hatutembeleani, waga tunaenda kuchunguza. Mtu unafika motoni unamshangaa mtu anapoteketea na moto, afu kimoyomoyo unasema wakati sisi tunatenda yaliyo mema, wewe unanunua kiti moto unasema bismillah. Sisi tunatenda mema vijana wa watu, wewe una download X za mashehe babako. Cheki unapoungua, cheki tu unapoteketea dogo. Cheki, cheki. Wakati tunatenda mema, eti wewe unampa, unamdongonyoa kiziwi eti uone kama atasikia utamu. Haina noma, fresh. Amua kuniloga sasa, toka asubuhi siuzi. Sema fresh. Fresh. Hapa bila juisi ya picha ya Mwamposa tu.
Oh, akatembo.
Karibu. Inakuaje?
Kama kaa.
Kwema?
Naona mwanangu unapiga miayo. Sikia, kopo moja shilingi ngapi hapa?
Kaka, hizi siuzi mkaa.
Asikia wewe, mimi ni gay wa jelo, in fact ni gay wa jelo chap chap hapa mimi niende nikatoe maelekezo.
Kaka, siuzi mkaa.
Kaka chukua hela. Wewe
Shika hela yako, siuzi mkaa kaka.
basi sikia family, mimi sitaki mizunguko, fanya kopo moja kwa shilingi 10,000.
10,000.
10,000 kopo moja kaka, nichague hapa.
Uzi bana, mimi mkaa, labda tupige story tu.
Umekula? Una njaa?
Sijala.
Basi agiza hata supu, mimi ni gharama zote juu yangu.
Kaka, siuzi basi, siuzi mkaa. Wewe umetumwa kuniloga eti kwenye biashara yangu.
Basi nakuomba, nina nanili jioni mwanangu, nina muda saa 11 sasa hivi, alafu watu wanani
Nielewe basi Johnsoni, Johnsoni. Johnson.
Nielewe basi, siuzi mkaa, sikuuzi,
Baba, basi ngoja nikamwambie Bi Khadija aje achukue.
siuzi.
Naenda kumtuma Bi Khadija.
Nenda basi, we ni mwizi.
Wewe leo umenizoea vya kutosha.
Oh, umejaa.
Leo nakuua leo.
Jamani we kaka, we kaka, mimi nitakuja. Johnson umekuja kuaje dogo? Wanakudungunyua eti? Johnson we ni mtu wa upalatu. Dogo nitakuja nikuvyoge vyoge nikuue. Kwanza Johnson sikujui jina. Usiniletee huo ushenzi wewe kubabako. Njoo upigane like a man. Wewe.
Yaani mi baby, sitaki kabisa uteseke.
Kabisa. We.
Unajua, ngoja. Na surprise yako hapa.
Waje. Wekundu.
Poa, haina noma, ngoja nimshtue na huyu jamaa hapa. Wakati andazi twende kule chini kwa ajili ya kubeba maji.
Alikuwa ananipa hela.
Anakupa hela nani?
Alikuwa ananipa hela 70,000 ile kaka.
Yaani wewe mandoto yako ya mchana. Kata andazi twende huko tukachote maji.
Wewe twende tukachote maji. Alikuwa ananipa hela kaka.
Utabeba maji una njaa, shauri yako.
Alikuwa ananipa hela. Kwa babako alikuwa ananipa hela 70,000, 70,000, 70,000. Kwa hiyo mwangu, hii maisha ni magumu mwangu.
Ah, mimi nishachanganyikiwa, ng'ombe zimekula huko mahindi ya watu mpaka.
Bado unachunga ng'ombe, kumbe nilisukuma wewe.
We, Doto.
Mwanike. Zogo. Zogo.
Zogo.
Nani mwanike?
We msukuma njoo kwanza.
Nani Msukuma?
Wewe ni Msukuma.
Wewe ni pisi ya Kisukuma.
Mimi ni Msukuma au nyie ndo Masukuma?
Sisi sio Wasukuma.
Nyie ni Masukuma.
Mimi ni Mpemba.
Unaniita mimi Msukuma?
Mimi ni Mpemba wa Mpea.
We Mpemba wa wapi?
Wewe nitakuja nikugongeshe okuinyela.
Okwenye bebe.
Wewe.
Tengua kauli, mimi sio Msukuma, mimi ni Mzaramo.
Mimi
Maana ni Mazaramo ya wapi? Wewe ni Lisukuma. Wewe ni
Mimi ni mtu
nitakupiga.
Lisukuma.
wa ada.
Nitakupiga.
Umesikia?
Utanipiga zogoshi.
Nitakugongesha.
Zogo.
Nitakugongesha mwangu. Ole natuja. Johnson.
Wasukuma ni wachawi.
Johnson. Wewe ndo umemtukana mdada wa watu.
Mimi sio Msukuma, Msukuma ni wewe.
Mwangu mimi ni Msukuma sawa, ila wewe umemtukana.
Mimi nishakwambia mimi ni mpe. Ngoja niwahi ng'ombe zangu maayo.
Johnson. Unatatuaje?
Wewe.
Usinitaje Johnson. Oya, inama nipitishe mashine.
Nasema
Inama nipitishe mashine.
na wewe babu, nyoa, no, nyoa.
Dogo baba yako anakudungunyua eti. Johnson unalala unainama wakufanyeje sasa?
Sasa usimeniambia nikupitishe mashine.
Unainama wewe kubabako wewe ukipigwa vizuri wewe unapona. Hebu kaa hapo tunyoe. Nimesema inamisha kichwa nipitishe mashine. Ulinama? Wewe dogo ni mshenzi.
Mwe mnamalizia kauli.
Nitakuja nikunyongee humu humu dogo.
Mwanangu, mwanamke piga chini mzee.
Lazima nimwache leo. Si huyu hapa kubabaki.
Piga chini. Mwanamke anakusumbua sumbua nini mwanangu, anakuendesha akili mtoto wa kiume.
Jamani, nini shida?
Mambo.
Nimekuja tuachane.
Poa. Tuachane?
Piga chini mzee huyo.
Siwezi nikavumilia eti kukaa na mwanamke wa hivi.
Mwanamke anakupelekesha.
Yaani kuachana na mimi ni bora ufe. Yaani mimi na wewe kuachana ni bora ufe. Yaani sijapanga kabisa kuachana na wewe.
Katembo nini hiyo?
Ndio
Mwala,
Katembo.
tumeachana.
nimekuambia mimi siwezi nikamuacha huyu, nikufa kuzikana. Usiingilie mapenzi yetu mbwa
Unaleta majambazi.
wewe.
Ndani.
Mimi yanaongeleka sasa.
Ndani sasa.
Sasa si utunze sasa.
Sawa. Haya, twende.
Shemeji akikuzingua piga risasi ya matako huyo. Mke kumpata haraka hiyo ni hiari yako. Mke kumpata haraka hiyo ni hiari yako.
Ala. Hii asalale astaghfirullah.
Mazali.
Wewe si una mke wewe na watoto.
Ami wakamfata nini huku?
Haiwezekani wewe utelekeze mke na watoto uje udungunywa mtoto.
Mambo mengine funga ili bakuli Ami.
Amewamvunja meno ami.
Ami ukanchoresha bwana.
Amewamvunja meno kisa umaaluni.
Sasa Ami wakamfata nini hapa?
Ngoja nikamwambie mke wako huu umaaluni unaofanya huku, maana aliniambia atanipa utamu mie.
Kwa unaenda kumwambia mke wangu? Basi we nenda, ukishamwambia nikiachika nitakufanya mke wa pili.
Una maana gani mie kufanya mke wa pili?
Hiyo ni kodi kificho.
Ami.
We nitakufanya mke wa pili, huyu mke wa tatu.
Ami wewe sio mtu mzuri kubabako wewe. Ami nitakuja nikuue.
Ami ukamvunja meno.
Sasa wewe Ami kaa huko, sikia wewe huyo Ami yako na mke na watoto wawili, njoo huku twende.
Ami bado amshika mchepuko wangu. Ami
Ami, Ami wamvunja bega Ami.
subhanallah.
Kwenye maisha sijawahi juta. Kanini nili che kidogo. Penzi. Oya.
Sasa Johnson unamnunia nani sasa?
Sasa wewe Valentine Day imepita hujaniposti, haujaniletea zawadi. Wengine wameletewa zawadi na watu wao, wewe hata hamna.
Unataka kupostiwa Johnson?
Ni muhimu.
Unataka zawadi?
Zawadi tena hapo ndo.
Haya, na zawadi yako kasimame pale surprise kweli?
Kweli. Kweli.
Sure, surprise. Simama huko, usiangalie nyuma yetu.
Jamani. Ah.
Nenda mbele kidogo Johnson.
Ah.
Dogo anakudungunyua eti. Dogo anakudownload wewe. Kwanza Johnson sikujui jina, nitakuja nikuvyoge vyoge nikuue. Kubabako Johnson. Afu wewe huja left wewe, ukipigwa vizuri unapona wewe.
Basi bana, nimeahirisha, sitaki nguo.
Kaka nunua hata hizi nina familia.
Nimeahirisha kununua nguo baba, naenda kufanya ujenzi.
Sikia baba, mimi ni yatima.
Baba yangu sitaki, kwani ni lazima kununua nguo kwako?
Sikia, oya nisikia basi kiongozi.
Kwani ni lazima?
Oa Katembo, Katembo, mwachana na hao watu wengine wameshapinda.
Watoto yangu oya kama kawa.
Sikia.
Washamba hivi.
Nimetoka kule mwanangu, nimepita maduka yote, nataka kaunyama haka hapa.
Aka siuzi Johnson.
Shemeji yako nimekuja na shemeji yako kabisa.
Johnson nielewe basi, siuzi nguo. Mnataka kuniibia?
Emba same tuona.
Sasa nimeshasema Johnson, Johnson, Johnson.
Niangalie mimi si unanijua.
Nimeshasema siuzi. Wewe ni mwizi unataka kuniibia kwani?
Basi mwelewa hata shemeji yako.
Hebu ongea basi na Johnson, mwambie hivi huyu jamaa hauzi nguo. Ongea kwa kilugha chetu.
Nisikilize. Sikiza mwanangu, nimekaelewa kadude mwanangu, shemeji yako sio mimi, sio mimi.
Johnson! Sikia basi. Johnson nielewe basi.
Family sio mimi.
Nitakupiga Johnson, nielewe. Siuzi nguo.
Aya, mwachie shemeji yako.
Oya sikia basi kiongozi. Kiongozi Johnson sikujui jina, nitakuja nikuue. Siuzi hii nguo. Damu yangu imekukataa.
Haya, tuishie hapo. Mama, twende. Tutaenda kununua maduka yako mengi.
Haiwezekani yani wewe kapo yenu inukia harufu ya wizi wizi. Nyie ni wezi.
Sawa.
Oya babu unaenda?
Wapi?
Oya nikupeleke buku tu mwanangu.
Siendi mwanangu.
Nina familia mwanangu.
Mimi mwenyewe nategemewa, siendi.
Oya njoo.
Oa mwanangu Katembo.
Oya chega.
Nilikuwa naomba dua mwanangu nishushe chapo hapo center mwanangu. Na mzigo wangu mwanangu.
Kaka pikipiki haina mafuta.
Oa na mzigo hapo mwanangu, nimekuja nimejipanga.
Nielewe basi Johnson, pikipiki haina mafuta.
Amna mafuta sio shida, hii hapa ya mafuta, hii hapa ya kwako baba ya chapo, nikachukua mzigo wangu pale.
Ah, Johnson siwezi kukuendesha kweli.
Mapema sana.
Shika hela yako. Siwezi kukuendesha, mimi ni kipofu. Angalia Johnson, angalia jinsi nilivyo kipofu. Ona sioni. Wewe uko wapi Johnson?
Basi fresh naendesha mwenyewe babu na kuongezea maokoto.
Sikuoni.
Swala dogo sana hii. Unajua kwenye hizi kuzikimbiza.
Johnson, unataka kufanya nini pikipiki yangu?
Hii hapa.
Unataka kuniibia? Johnson, mimi sikuendesha.
Oa chapo mwanangu, mimi nakuja.
Johnson, nakupigia kelele za mwizi, haki ya Mungu. Johnson, wewe ni mwizi. Unataka kuifanyaje pikipiki yangu? Johnson, mimi sikujui, sijawahi kukuona popote. Baba, unaitwa nani Johnson? Unaitwa nani?
Naomba niende.
Unaitwa nani? Mwizi mwizi. Unataka kuniulia kwenye kitu. Niue, niue. Babako niue. Niue.